Tumetayarisha program ambayo itaandaa huu mkutano na itaongoza huu mkutano, ambayo imegawanywa kwa vikundi vitatu ama vipande vitatu. Cha kwanza tutakuwa na ile program ambayo itahusika na upokezi wa wale delegates ambao watafika kuanzia jana, wameshaanza kuingia, wataendelea kuingia leo hadi kesho. Kisha tutakuwa na misa ya ufunguzi wa plenary ya 20th AMECEA plenary, itafanyika pale Benjamin Mkapa Stadium, na itakuwa ni misa kuu ambayo itaongozwa na Kardinali Tagle ambaye ni mgeni mheshimiwa kutoka Vatican. Itahudhuriwa na wale maaskofu wote pamoja na other invited delegates ambao watashiriki katika huu mkutano. Tukishamaliza ile session ya ufunguzi wa hii plenary, tutaelekeza wale delegates wote pamoja na maaskofu kwa ile ambayo tunaita study session. Study session itafanyika katika Julius Nyerere International Convention Center, na maana yake itakuwa tunazungumzia katika ile mada ya hii plenary for 2 days ama kwa siku mbili. Tutazungumza, maaskofu watazungumza ile mada, tutakuwa na presentations kutoka kwa experts kutoka jimbo na kutoka other parts of the world. Na tukishamaliza na ile study session, tutakuwa na a communique ambayo tutashare na media, tutakuwa na resolutions ambazo baba askofu atakuwa amejiandalia hivi kwamba wakienda katika session ya tatu ambayo ni studies, I mean ni business session, wata adopt zile resolutions na zitakuwa kama ni output ya huu mkutano wa 20th AMECEA plenary. Katika ile session ya business session ambayo wahusika peke yake ni maaskofu, wanajadilia yale maneno yamefanyika kwa study session pamoja na other leadership issues of the church within the region. Na finally what we'll get is an official communication from the 20th AMECEA plenary, complete with resolutions ambazo zitaongoza kanisa Katoliki katika miaka 4 ijayo hadi tutakapofanya plenary ya 21st.
Wageni mbalimbali wameanza kuwasili nchini kushiriki katika mkutano, ambapo baadhi yao wametoa maoni kuhusu maandalizi na jinsi gani Baraza la Maaskofu limejipanga.
Tangu tuingie hapa Tanzania jana, tuliingia jana, watu wa AMECEA Secretariat. Kwanza kabisa tumefurahia mpango zote zenye zishafanyika hapa Tanzania. Watu wa Tanzania Episcopal Conference naweza sema mpango I think zimeenda, hatujaona mpaka mwisho, lakini kuanzia jana mpaka leo tunaweza sema mko na mpango vizuri sana. Mbona nasema hivi? Kwa sababu jana vile tulikuwa tunaingia huko kuanzia airport kama tunakuja, tulipata kama kuna wenye walikuja kutukaribisha, lakini baada ya hiyo mnajua saa zile uko airport, mnaingia immigration office hizo zote hizo clearance za passport kama mnakuja, lakini tumepata kama Tanzania Episcopal Conference imeipanga vizuri. AMECEA wako na sijui niseme sasa hiyo ni wako tuna place yao specific, wanahudhuriwa hapo, hawapangi laini na wengine. Hiyo yote Tanzania Episcopal Conference wamepanga vizuri na tunawashukuru sana.
AMECEA ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Afrika Mashariki na Kati, likijumuisha nchi 9, yaani Tanzania, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Malawi, South Sudan, Sudan, Uganda na Zambia, huku Djibouti na Somalia wakiwa waalikwa.